Degree. Namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa kufikia siku ya leo. In fact ni kitu kigumu sana, huwezi kutegemea kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha. Kwanza ada huwa inakuwa ni changamoto sana, lakini ukiona kwamba umeweza kujilipia mpaka umemaliza masomo, wengi wanashindwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu juu ya hilo kwa kweli mpaka nifikia mwisho wa siku hii ya leo. Pia namshukuru Mungu ambaye amenipigania katika masomo yangu, nimekuwa nikifanya vizuri sana. Na leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata cheti na pia fedha kama zawadi kwa ajili ya kuwa mwanafunzi bora ambaye nimeweza kuandika research katika idara ya social science. Namshukuru Mungu sana, sikutegemea, na nilipoingia kwenye mtandao nikakuta kwamba jina langu limeonekana pale, yani nilijisikia kama nipae kama vipi, yani nijisikia raha sana kwa kweli. Kwa sababu najua wengi wangetamani iwe hivyo lakini ikashindikana, lakini kwangu mimi Mungu aliona ni vyema niweze kupata hii haki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa kweli nilifanyia kazi na ni kweli kazi yangu ilikuwa ni nzuri na nilipata A ya 82 kwa kweli. Ina maana katika social science hii ndio ilikuwa research ya kwanza ambayo ilikuwa na wastani mzuri na ambayo imeondoka na grade A. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kweli. Nachoweza kusema kwamba katika jambo lolote lile, juhudi na maarifa na pia kwa kumtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana. Na pia ningewatia moyo wote wanawake wenzangu na wasichana ambao wanapenda kusoma, wasome. Elimu ndio kila kitu na hakuna linaloshindikana. Wakisoma kwa bidii basi watafanikiwa. Mimi napenda kusoma sana na mtu yote ambaye anapenda kusoma huwa ni rafiki yangu. Umeona? Hata hivyo, na kwa kweli nina shauku ya kusoma PhD.
Alhamisi tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 2017, Mwenyezi Mungu anatukutanisha katika ukumbi huu wa vijana, ukumbi mzuri, ukumbi ambapo leo tunakwenda kumrudishia sifa, kwa sababu katika maandiko matakatifu wanasema ishike elimu usiache iende zake. Basi imekuwa baraka kwa mwenzetu, ndugu yetu, rafiki yetu, dada yetu mpendwa Hilda, ambapo leo amepata ile shahada ya pili ya mambo ya maendeleo ya jamii, Development Studies. Niliko mbele yenu naitwa MC Mwita, ukipenda niite Mzungu Kikurya. Kwa hiyo leo nitakuwa natumia Kihehe, natumia Kigogo, natumia Kiingereza ili mradi mambo yawe safi tu. Naomba nianze ratiba yangu kwa kuwasalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha vijana ambao mahiri kweli kweli wamejiandaa kuwasafisha njia. Naomba tuwapigie sana makofi wakati vijana hawa wakiwa wanakuja.
I will shout, I will dance for you.
Safi.
You will be my help forever, ever. Hey, my God is good. Oh. Hey, my God is good. Oh. Somebody scream. Take it as high as you want it. Double, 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 double,
Sogeni huku, sogeni huku wengine. Sogea huku, sogea huku, sogea huku.
Come on, come on, come on.
Panda juu, panda juu.
Hey, your God is good. Oh. Hey, your God is good. Oh. Mate, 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 mama, let me hear you shout.
Asante. Naomba kwa nafasi hii sasa niwakaribishe marafiki wana elimu wenzake mpendo wetu Hilda ambao wamesoma na wamehitimu pamoja kwa siku ya leo, lakini wakuona vibaya kuja kumpa kampani rafiki yao wanamuita bi mkubwa. Naomba niwakaribishe kwenu, nimlete kwenu Betty, Elliot, Kibibi pamoja na Lilian. Naomba tupige makofi tafadhali.
Siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema.
Hilda Lazaro Mgomapayo ama Mrs. Machaka. Makofi kwake tafadhali.
Mhitimu wetu dada yetu Hilda akapate kutusalimia kwa kutupungia mkono. Hilda, punga mkono tafadhali. Pigeni makofi mengi sana. Asante. Yeye amepata shahada yake ya pili ya Development Study, kwa lugha zoeleka wanaita DS. Hongera sana. Naomba tukamtambue rafiki yake mwingine ambaye kwa kweli umezunguka pamoja, Betty Mtega. Betty Mtega, naomba utupungie mkono tafadhali. Pigeni makofi. Asante. Huyu ni binti wa Kipale mchanganyiko na Kichaga. Yeye amepata Masters of Art in International. Asante sana. Naomba kwa nafasi iliyo njema tukamtambue. Huyu si mwingine ni Elliot Ngemera. Elliot, tupungie mkono tafadhali. Pigeni makofi sana. Naye pia amepata shahada ya DS kwa maana Development Studies. Hongera sana na Mungu akubariki. Twende kumfahamu Kibibi Charles. Naomba nawe tupungie mkono jamani, piga makofi tafadhali. Yeye amepata Masters of Business Administration, kwa lugha nyepesi inaita MBA. Unajua watu hesabu waga wanenepi sana. Pigeni makofi tafadhali. Asante sana. Tunamalizia pia na Lilian Bayona. Pigeni makofi kwa Lilian. Asante sana. Naye vile vile amepata Masters ya Business Administration MBA. Naye pia unaona wadogo wadogo, yaani ukiwahesabu ni wadogo wadogo tu. Asante sana. Basi kwa pamoja. Lakini zaidi ya yote, Wahehe mpo? Wahehe mpo? Hebu acheni kitu Wahehe kidogo, mje kwenye dance floor hapa. Piga vigelegele Wahehe. Twende, twende Wahehe. Wagogo sasa mnakaribia hapa, ni wakati wa na baada hapo surprise kikundi cha burudani mtakuwa mnajipanga.
Maludeje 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 yasolile umwanangu umwenda umutitu nawakuka nawakuka abneti maludeje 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 yasolile umwanangu umwenda umutitu nawakuka nawakuka wanasaki.
Asante, asante sana. Mwandazi wa keki karibu sasa ili kupata kutoa maelekezo ni jinsi gani mwiti wetu kwa furaha na upendo atakwenda kuikata keki hiyo akiwa pamoja na wahitimu wenzake kupata kila mmoja shahada mbili, shahada ya pili wanasema. Haya, naomba sasa kwa nafasi hiyo Hilda, kamata kikatio pale, chukua kikatio namna ile. Wow, safi sana, ukipata maelekezo kutoka kwa mwandazi wa keki mama yetu Mama Elia, mambo yanakuwa mazuri.
Sadaka safi sana. Aya, kamata kikati hiyo na kunyosha mkono wako juu namna ile. Nyosha mkono juu tafadhali. Nyosha mkono wako juu. Namna hiyo. Safi sana. Hakika una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amewafikisha leo nyote. Nina imani mnayo furaha. Safi. Ngoja kwanza iwake alafu ndipo kisha mwashe. Wow.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are,
Wow, asante, piga makofi mengi sana.
Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Haya, Hilda, kateni keki kwa furaha ya nafasi mliofikiwa leo katika elimu yenu. Mungu awabariki sana. Makofi mengi na vigelegele tuwapigie. Wow.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uwaibu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua namaanisha, sio kama eti nilitenda.
Kiongozi wangu, tena ni kiongozi wangu.
Haya, mlishe sana, asante kwa kampani. Ulikuwa tunapeana ushauri, tunapeana moyo na mambo yanakuwa mazuri, hatimaye yote imeonekana matunda yenu. Makofi mengi, pigeni makofi.
Ananipenda leo kuliko jana.
Anayefuata, makofi mengi sana.
Penda jana kuliko jana.
Baada ya hapo sasa unahamia aliyekuwa binti.
Yesu nipende leo kuliko jana,
Wow. Sadaka safi kabisa, alafu namalizia.
kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Nakuomba Mungu uwasamehe.
Asante, piga makofi mengi sana. Safi kabisa hapa. Mr. Machaka ameshafika, Elisa Kigogo yuko hapa. Yeye kabla hajalishwa kipande cha keki, Mr. Machaka atachukua kipande kwa ajili ya kumpongeza mke wake kwa niaba ya watu wote na kwa niaba ya wahitimu wote kwa upendo. Maanake ukiona maendeleo ya baba, mama yuko nyuma, lakini ukiona maendeleo ya mama, baba yuko mbele. Pigeni makofi mengi sana. Safi. Haya, mlishe mpongeze mkeo. Makofi mengi. Wow. Na kwa nafasi hiyo hiyo naye mke anampongeza mume. Makofi mengi tafadhali. Wow. Alafu tukifungue.
Kwa maana jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Heri aliyekwisha samehewa dhambi zake na
Haya, fungueni sasa.
kwa maana jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Uzima, uzima wa milele, uzima, uzima wa milele. Heri aliyekwisha samehewa dhambi zake na Mungu juu mbinguni, kwa maana jina lake limeandikwa.
Asante, piga makofi mengi. Safi sana. Naomba wahitimu tusimame nikapate kuwapatia kinywaji cha ushindi. Really? Sadaka. Ni juice.